Akaja akawa ameniambia, sijui kulikuwa yule mwanaume alikuwa sijui ana mchepuko, sijui walikuwa wanagombana kwa sababu ya mchepuko nje. Kwa hiyo yule mwanamke mimi akaja akaniambia, akaniita kama mdogo wake, akanielekeza, akaniambia mimi napitia moja mbili tatu na matatizo ya kutokupata mtoto. Haswa mimi nilienda hospitali nikaambiwa sitoweza kuzaa. Akaniambia wewe kama ndugu yangu nakuomba unisaidie kitu kimoja, naomba umbebee mimba mume wangu, kwa sababu wewe ni wa ndani humu, najua kutakuwa na shida kuliko akienda huko nje nitakuwa yani itakuwa kama mimi ndo basi tena.
Kwenye maisha kumekuwa na changamoto nyingi sana. Unaweza ukawa unapitia changamoto, lakini kuna waliopitia changamoto ambazo pengine wewe ukisimulia utaonekana ya kwako sio changamoto. Dunia ni shule, elimu zinapatikana kwetu sisi wenyewe. Dada unayemwona mbele ya kamera ana mkasa ambao kwako wewe unaweza ukawa ni mkasa mzito, lakini mwingine anaweza akachukulia kama ni darasa. Na kuomba uniazime masikio yako kwa dakika chache ili upate mkasa ambao utakupa elimu na pia utakupitisha katika vitu ambavyo pengine hujawahi kufikiria kuvipitia. Dada, habari yako?
Salama.
Labda ungejitahidi kidogo uongeze sauti ili mtazamaji aweze kupata na kujua kile ambacho anataka kukisikia. Kwa majina labda unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa Sara, ni mkazi wa Iringa.
Ndiyo. Sawa. Sawa. Na umetuambia kwamba ulitoka hapa mkoani ukaenda mpaka jijini Dar es Salaam kwenda kufanya kazi. Na wakati unaenda huko Dar es Salaam, ilikuwa ni mara yako ya kwanza kufika Dar es Salaam au ulishawahi kufika kabla ya mkasa ambao umetuambia nyuma ya kamera?
Hapana, ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika.
Aha, ndio ilikuwa mara yako ya kwanza. Labda wewe kwa mara ya kwanza umefika Dar es Salaam, nini ambacho ulitegemea utakikuta hukukikuta, au nini hukutegemea kukikuta ukakikuta?
Mimi nilijua nitakuta watu wazuri. Dar es Salaam ni jiji zuri kwa sababu so nitakuta watu wazuri pia. Lakini kwa changamoto niliyopitia, naamini Dar es Salaam
Wewe unaamini tu kwamba ni Dar es Salaam kuna watu wabaya, kwamba huku Iringa hakuna watu wabaya?
Wapo. Siwezi kusema wapo kwa sababu watu wabaya wapo kila sehemu. So siwezi kusema hawapo.
Na wakati unaenda Dar es Salaam ulikuwa na umri wa miaka mingapi?
Nilikuwa na umri wa miaka 20.
Miaka 20.
Ndio.
Na wakati unaenda Dar es Salaam ulienda kufanya kazi za ndani, ilikuwa ni mara ya kwanza kufanya kazi hizo au hata kabla ulishawahi kufanya kazi hizo, yani huku kwenye mikoa tofauti, labda huku Iringa sehemu nyingine uliwahi kufanya kazi za ndani kabla ya kufanya jijini Dar es Salaam?
Nilishawahi kufanya.
Ulishawahi kufanya. Labda mtazamaji anaweza akawa anajiuliza kwa sababu kumekuwa na malalamiko mengi, watu wanaofanya kazi za ndani wamekuwa wakionekana wakinyanyaswa, wengine wakifanyiwa vitu mbalimbali ambavyo vya kinyama. Kwako wewe, kabla ya hiyo kazi ya pili ulishawapitia changamoto yoyote ambayo ilikufanya uichukie kazi ya ndani?
Hapana, kazi ya kwanza sijawahi kufanya, yani sijawahi kupata changamoto yoyote.
Haukupata changamoto yoyote. Labda sasa nini ambacho ulikipitia mpaka ukaiacha kama hukupata changamoto?
Mimi ni kweli nilienda kufanya kazi za ndani Dar es Salaam na nilikuwa naishi na baba na mama, walikuwa wawili na kufanikiwa kupata mtoto. Kwa hiyo yule kulikuwa na migogoro fulani wenyewe ambayo mimi sikuijua.
Yaani hapo maana yake unazungumzia kule ambako ulienda sasa huko Dar es Salaam. Aha. Na kabla hatujafika huko, alikupeleka nani? Yaani kwenye hiyo familia ambayo huko Dar es Salaam ulienda kufanya kazi za ndani, nani ambaye alikupeleka?
Kuna mtu tu huku ni jirani yetu.
Ah, ni jirani. Alikuwa anafahamiana na yule bosi wako?
Ndio, alikuwa anafahamiana naye.
Na alikupeleka kama nani? Alikupeleka kama dalali au alikupeleka kama ni familia, sehemu ya familia ya ile familia ambayo ulienda kufanya kazi?
Hapana, hii sio sehemu ya familia.
Ah, sio sehemu ya familia. Yaani alikuwa tu ni kama mtu dalali.
Ndio.
Ah, hivi kumbe kazi za ndani pia kuna madalali.
Eh, kuna madalali.
Ah, ndio maana tunasikiaga kwamba wengine wanaenda Oman huko, kumbe kuna madalali. Kwa hiyo naye kuna hela ambayo alikuwa anaipata kupitia wewe.
Nahisi.
Aha. Na alivyokuambia kama mnaenda huko, yeye alikuambia kwamba unaenda kufanya kazi gani? Yaani kwamba Unavyoenda kufanya kazi za ndani, wengine wanasema labda utakuwa unapika, wengine wanasema labda utakuwa unapeleka watoto shule, wengine wanasema utakuwa unafanya kazi zote za ndani. Wewe uliambiwa unaenda kufanya kazi gani hasa? Kwamba utafanya kazi zote za ndani au unaenda kuna kazi muhimu ambayo unaenda kufanya, aidha kupeleka watoto shule, kufanyaje, au kuna kazi muhimu ambayo uliambiwa unaenda kuifanya?
Mimi niliambiwa tu kazi za ndani, yani ni kazi za kawaida tu za ndani.
Aha. Na wazazi walilizia wewe kwenda?
Ndio walilizia.
Okay, sawa. Na baada ya kufika sasa jijini Dar es Salaam, umefika kwa mabosi zako. Kwanza ulivyokuwa unatoka huku Iringa, ulienda peke yako au ulienda na mtu?
Nilienda mwenyewe.
Ulienda mwenyewe. Ilikuwaje na ilikuwa ni mara ya kwanza wewe kwenda Dar es Salaam? Uliwezaje kufika Dar es Salaam peke yako na mwenyewe unasema ilikuwa mara yako ya kwanza?
Nilisafirishwa tu na kulikuwa na mawasiliano.
Ah, kulikuwa na mawasiliano.
Ndio.
Kwa hiyo njiani walikuwa wanakupigia simu mpaka unafika.
Ndio.
Okay, sawa. Baada ya kufika jijini Dar es Salaam umepokelewa na bosi ambaye ni mwajiri wako. Uliwaona ni watu wa aina gani?
Kwa mara ya kwanza walikuwa ni watu wazuri tu. Na tuliishi vizuri kwa upendo, yani tuliishi kama ndugu.
Aha. Na labda familia ilikuwaje? Yaani uliwakuta ni watu wangapi ambao wanaishi kwenye hiyo familia?
Walikuwa wawili tu.
Walikuwa wawili.
Ndio.
Okay, sawa. Basi tuambie sasa nini ambacho mpaka kinakufanya ukawa hapa, ilikuwaje kuwaje? Yaani tupitishe kwenye safari nzima ambapo sasa umeshaenda kwa hao mabosi, umeshakaribishwa, upo pale. Tunataka tujue sasa nini ambacho kilifanyika na nini ambacho kimekufanya mpaka ukataka kuwa mbele za kamera hizi. Mtazamaji anataka kujua kiini sasa cha wewe kuwa hapa na kutaka kutoa stori yako. Ndio.
Mimi na wale watu tuliishi vizuri na tuliishi kama ndugu, hasa kwa yule mwanamke.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi ilikuwa kuna mambo anapitia yeye mwenyewe mwanamke.
Mwanamke.
Ilikuwa ananiita ananielekeza kama ndugu yake.
Kwanza alikuwa anakuelekeza matatizo yake. Alikuwa kama ana umri gani? Yaani kwamba mlikuwa kama mmelingana au ni mama mtu mzima au ni binti? Alikuwa kama kwa kumwangalia labda alikuwa na umri gani?
Ni mtu mzima lakini sio sana, yani ni wa kawaida.
Ah, wa kawaida.
Basi kwa wala hawakuwa na watoto. Kwa kulikuwa na migogoro wenyewe, walikuwa na nahisi walikuwa wanagombana kuhusu mtoto.
Mtoto. Kwamba walikuwa hawana mtoto.
Ndiyo. Kwa hiyo yule mama akaja akawa ameniambia, sijui kulikuwa yule mwanaume alikuwa sijui ana mchepuko, sijui walikuwa wanagombana kwa sababu ya mchepuko nje. Kwa hiyo yule mwanamke mimi akaja akaniambia, akaniita kama mdogo wake, akanielekeza. Akaniambia mimi napitia moja mbili tatu na matatizo ya kutopata mtoto. Haswa mimi nilienda hospitali nikaambiwa sitoweza kuzaa. Akaniambia wewe kama ndugu yangu nakuomba unisaidie kitu kimoja. Naomba umbebee mimba mume wangu. Kwa sababu wewe ni wa ndani humu. Najua kutakuwa na shida kuliko akienda huko nje nitakuwa yani itakuwa kama mimi ndio basi tena.
Yaani anakuambia umbebee mimba, kwamba ina maana wewe uwe sasa umbebee mimba katika mazingira yapi? Kwamba uwe kama mke mdogo au ubebe tu mimba alafu basi.
Hapana, mimi aliniambia tu nimbebee mimba basi.
Ubebe mimba kwamba umzalie yule mwanaume.
Nimzalie mume wake.
Mtazamaji wangu, nikukumbushe kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele, na ukifanya hivyo tayari utakuwa umejihakikishia kupata update kwenye chaneli hii, chaneli za Uchwara kama alivyosema Madam Rita, kwa sababu Uchwara wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo akakwambia kwamba umbebe mimba. Labda wewe baada ya kuambiwa hivyo ulijisikiaje na ulihisi vipi baada ya kuambia neno zito hilo kwamba umzalie mume wake?
Cha kwanza mimi nilishtuka. Kiukweli nilishtuka. Na nilijiuliza mara mbili mbili. Ila baadaye sikuwa na budi nikamkubalia.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo ulikubali tu kirahisi. Kwani wewe yule mwanaume ulikuwa unamuonaje? Labda hata kabla ya huyo mama mwenye nyumba aliwahi hata kukutongoza labda?
Hapana, hajawahi kunitongoza.
Hajawahi kukutongoza. Na alikuwa ni mwanaume baba mtu mzima au ni kijana?
Hapana, sio mtu mzima, ndio makamu.
Ni wa makamu. Kwa kumkadiria labda ana umri gani?
Ya miaka 32 labda.
Na wakati wewe unaambiwa hivyo kwamba ukazae na huyo mwanaume, ulishakuwa labda ulikuwa na Mpenzi wako labda huko ulikotoka ulikuwa na mpenzi wako au haukuwa na mchumba wote ambao mmeweka ahadi kwamba mtaoana?
Hapana.
Na we nini ambacho kilikufanya labda ukakubali?
Aliniambia atanilipa.
Atakulipa, maanake uzae kwa malipo.
Ndio.
Ehe, baada ya sasa kuambiwa hivyo kwamba utalipwa, uliahidiwa utalipwa kiasi gani?
Yaani kunilipa alikozungumzia yeye sio kunilipa kwamba atanipa hela kwamba atamnunua mtoto, hapana. Yaani niambia tu yaani atakuwa ni matumizi yangu juu yake.
Matumizi juu yake. Mtazamaji, ni mambo mazito, lakini kama unavyosikia kwamba duniani kumekuwa na changamoto nyingi, lakini pengine unapitia changamoto. Huu ni mwanzo tu wa mkasa mzito ambao unaenda kuusikia, kwa sababu tayari binti ameshaambiwa azae na bosi kwa maelekezo ya mama mwenye nyumba, lakini na yeye kutokana na hali ya kimaisha akaona hana budi akubali. Sasa wewe ulichukulia itakuwa ni rahisi tu kwamba, au wewe ulichukulia?
Kwa jinsi nilivyokuwa naishi na mimi nikajiwekea tu kama ni kawaida.
Baada ya hapo ikawaje sasa?
Basi baada ya hapo kweli mimi nikakutana na mume wake, kweli tukaseksi na nilifanikiwa kupata ujauzito kweli. Ila baadaye
Ngoja kwanza, ina maana kwamba baada ya yeye sasa amekuomba uzae na mume wake, ina maana mume alikuja tu bila kukutongoza kwamba tayari kwa sababu wewe umeshapewa hizo taarifa. Kwanza ndio nataka tujue yule mume alikujaje, kwamba alikuja tu vile bila kuomba au ilikuwaje kwaje?
Aliniomba.
Alikuomba. Alivyokuomba alisemaje?
Na alinitongoza na alikuwa ananisifia kwamba wewe mzuri, sijui na nini. Alikuwa ameniambia maneno mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa sababu mke wake alianza kuongea na mimi, nilikuwa na budi na yeye nikamkubalia na tukaanza kuwa wapenzi kiukweli.
Hebu ngoja kwanza, wakati anakutongoza na mke alishakwambia kwamba uzae naye, wewe ukuhisi kama wanaume ni waongo? Kwa sababu tayari anakuambia wewe ni mzuri, kwamba yoyote angeambiwa ni mzuri, kwa sababu wewe ndio uliyekuwepo ndani. Kwa nini tena hukuona kama ni muongo yeye kukuambia wewe ni mzuri?
Hapana, sikufikiria hivyo.
Ulifikiria ni kweli?
Nilifikiria kweli, nilijua labda kama amekaa na mke wake na yeye akawa ameongea naye. So sikuwa na sababu ya kufikiria kama ni uongo.
Kwa hiyo baada ya hapo ikawaje sasa?
Basi tukawa tukawa wapenzi.
Mkawa wapenzi.
Na ndio nikabeba ujauzito wake.
Hivi ina maana kwamba mlifanya mara moja tu ukapata mimba au ilikuwaje? Tupitishe hapo kwamba zile moment kwamba ina maana ilikuwa ni mara moja tu ukapata mimba au ilikuwa mmeshakuwa na mazoea sasa ameshakuwa kama mpenzi wako?
Haikuwa mara moja.
Ilikuwa mara nyingi. Na wakati huo sasa mnafanya hivyo, mnakuwa tuseme mnashiriki tendo la ndoa, mlikuwa mnatumia chumba gani na kwenye hiyo hiyo nyumba au mlikuwa mnaondoka?
Saa nyingine ilikuwa chumbani kwangu, siku nyingine ilikuwa ananitoa out.
Na wakati mnatoka out, anakutoa out, mama mwenye nyumba mlikuwa mnaenda nao au mlikuwa mnaenda wawili tu?
Hapana, tulikuwa tunaenda wawili.
Kwa hiyo wakati mnaondoka mama mwenye nyumba alikuwa anasemaje?
Kuna muda alikuwaga hajui kabisa kama tunatoka.
Alikuwa hajui. Kwa hiyo kuna muda mlikuwa mnajiiba tu kwamba asijue.
Tulikuwa tunatoka tu.
Okay, sawa. Na baada ya kuwa hivyo, umeshakuwa na mahusiano, ulijijuaje juaje kama we ni mjamzito?
Kuna mabadiliko mwilini.
Ulianza kuona mabadiliko. Na baada ya kuona mabadiliko kwamba umeshakuwa mjamzito, ni nani wa kwanza ulimwambia? Je, ulimwambia tuseme mume wako yule ambaye tuseme sasa ni mume wako, sio bosi wako tena, ni mume wako yule, au ulimwambia mama mwenye nyumba?
Nilianza kumwambia mwanaume.
Ulianza kumwambia mwanaume.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kumwambia mwanaume, yeye alifanyaje?
Kwa kweli alikuwa na furaha na alifurahi vibaya.
Na mama mwenye nyumba alipata taarifa kutoka kwa nani? Ulimwambia wewe au alimwambia baba mwenye nyumba ambaye tuseme kama ni mume wako?
Mimi nilimwambia na huyu mume wake mimi sijui kama alimwambia.
Naye alimwambia.
Ila mimi nilianza kumwambia.
Baada ya kumwambia mama mwenye nyumba alikuwa na sura gani au alilipokeaje hilo la kwamba wewe ni mjamzito?
Kwa kipindi kile alikuwa tu kawaida.
Alikuwa kawaida. Alikuwa na furaha kwa sababu ni kitu yeye ndo aliyekuambia uzae na mume wake. Alikuwa na furaha au alikuwaje?
Mwanzoni alikuwa na furaha. Alikuwa anaonyesha furaha. Ila baadaye sasa ndo akaanza kuonyesha chuki, kuonyesha kama yani hajafurahishwa nayo, hajapendezwa nayo. Kwa sababu yule mwanaume baadaye ilikuwa kama yani mimi ndo ananipenda zaidi.
Akawa anakupenda. Nini ambacho kilikuwa kinakuonyesha kama yule mwanaume anakupenda kuliko labda mama mwenye nyumba?
Na zile momenti zake tu.
Alikuwa anafanyaje?
Yaani mazawadi zawadi yalikuwa mengi. Yaani muda mwingi yuko na mimi.
Zawadi gani ambayo mpaka leo unaikumbuka ambayo alikupatia? Au ngumu kusema? Okay, sawa. Anyway, baada ya kuwa sasa umeshajigundua mjamzito, ulijigundua kwanza wewe ni mjamzito ukiwa na miezi mingapi?
Ilikuwa miezi 2.
Ilikuwa miezi 2. Na mlienda kliniki kufungua kadi?
Tulienda.
Mlienda. Baada ya hapo nini ambacho kilifuata?
Baada ya hapo, baada ya yule mama kunichukia, kuna siku ilikuwa tu ameniambia, "Sara, twende tutoke tukatembee mdogo wangu." Nikaambia sawa. Tukatoka tu kama kwenda kutembea. Tumeenda, matokeo yake mimi nikawa yani kule kutembea tukawa tumeenda mpaka stendi ya mabasi. Mimi nikashushwa pale, akaniambia sasa hapa Sara, ninachotaka kukuambia kuanzia leo sitaki nikuone kwenye macho yangu wala sitaki nikuone nyumbani kwangu. Ili gari ndio utakalopanda kuondoka nyumbani kwenu. Ndio akanipandisha pale gari. Nikabidi nirudi nyumbani, na mimi kwa sababu nilikuwa sipajui, nilikuwa geti kali. Kwa hiyo nisingeweza tena kurudi, na pale ndo alichukua simu yangu akavunja pale. Kwa hiyo ikabidi mimi nipandishwe gari nirudi nyumbani, na tangu hapo sina mawasiliano nao tena hadi leo.
Na mtoto yuko wapi?
Mtoto yuko.
Upo naye?
Nipo naye.
Ni mtoto wa kiume wa kike?
Wa kike.
Wa kike. Mzuri kama wewe.
Eh, ni mzuri.
Okay, sawa, pole sana. Sasa kwa nini labda haujataka kurudi pale kwa yule mwanaume, labda maeneo yale, kwamba ukarudi ili umtafute baba wa huyo mtoto?
Siwezi kupajua.
Huwezi kupajua. Na umefukuzwa, uliondolewa katika mazingira hayo, kwamba ulipakiwa tu kwenye gari mpaka ukapelekwa stendi. Labda mume yule unahisi amehusika katika swala la wewe kuondoka, yani kuondolewa pale?
Sidhani. Sidhani kama anahusika.
Kwani maisha ya pale kwenu ambapo ulikuwa unafanya kazi yalianza kubadilika, yani ulianza kuona nini ambacho kilianza kukuonyesha kama yule mama amebadilika, sio yule wa mwanzo?
Alikuwa ananichukia sana.
Kukuchukia kwake, nini ambacho kilikuwa kinakuonyesha na anakuchukia?
Ilikuwa yani alikuwa hayuko kama zamani. Tulikuwa tunaishi zamani. Yaani ilikuwa akirudi kazini yeye moja kwa moja chumbani kwake, sio kama ile zamani anarudi ananiita tunaongea hili hili. Hiyo haikuwepo tena.
Sawa. Na mtoto upo naye wewe, maisha hapa yapoje? Kwamba wewe unaishije na wazazi wanakuchukuliaje? Wakimuuliza labda baba wa mtoto inakuwaje, na maisha hapa yapoje?
Maisha hapa ni magumu kwa kweli, na wakiniuliza kuhusu baba wa mtoto waga naumia sana.
Labda hapa unaishi na nani?
Mimi naishi na wazazi wangu.
Unaishi na wazazi wako. Na wewe unahisi kwamba utakuja kumpata baba wa mtoto, yaani huyu baba wa mtoto unahisi atakuja kukupata wewe?
Sina uhakika.
Kwa nini?
Sababu sina mawasiliano naye.
Hauna mawasiliano naye. Yeye ina maana ndo unasema simu yako ilivunjwa. Kwa nini sasa usifanye kurenew ile line yako? Pengine anaweza akawa anakutafuta.
Line walinisajilia wenyewe, kwa hiyo sina uwezo wa kurenew.
Au kwa line walikusajilia wenyewe. Pole sana, ni changamoto nzito. Mtazamaji wangu, kama unavyomwona huyu binti, ni changamoto nzito sana, ni jambo ambalo linasikitisha na kuhuzunisha, kwa sababu hapa alipo ameachiwa mtoto ambaye mtoto huyo anashindwa kumtunza, lakini mtoto huyo baba yake ni tajiri, ni mtu mwenye hela, ni mtu mwenye hela sana ambaye angeweza kumsaidia, lakini scenario ambayo ilimkuta ndiyo hiyo ambayo ameisimulia. Sasa kwa hiyo wewe kubwa zaidi ambacho unatamani umpate baba wa huyu mtoto.
Ndio natamani nimpate baba wa mtoto.
Mwanangu awe na baba yake.
Lakini nikikurudisha mwanzo wa story ulisema kwamba kule Dar es Salaam ulipelekwa na dalali. Kuna mtu ambaye nilikuuliza alikuwa ndugu, ukasema ni dalali. Kwa nini usimtafute yule dalali, labda pengine anaweza akawa na mawasiliano ya yule baba ambaye ulikokuwa unafanya kazi?
Yeye pia hana mawasiliano.
Hana mawasiliano. Ina maana alikuwa hawajui.
Nahisi na yeye mwenyewe aliagizwa pia.
Ulijaribu lakini kumuuliza?
Eh, nilijaribu.
Akasema. Kwa hiyo sasa, kwa nini usiende kwa yule ambaye alikupeleka huko Dar es Salaam kwamba ukamuomba labda akupe mawasiliano ya kule ambako umetoka na hili tukio ambako limefanyika?
Yeye mwenyewe dalali yeye hamjui na hata namba zake hana. Hawajuani kabisa.
Kwa alifanya tu kama, yani ilikuwa kama anafanya biashara.
Eh, ilikuwa kama anafanya biashara.
Ni changamoto nzito sana. Sasa kipi ambacho labda kinakufanya labda umie kwamba labda mtoto, kwani kuna changamoto yoyote kwa mtoto?
Changamoto zipo kwa sababu mtoto anahitaji mahitaji mengi. Na hayo mahitaji yanahitaji hela na mimi hela sina. Alafu ukizingatia yeye familia yake ni ya kitajiri, baba yake ni ana hela. Alafu nikiangalia na maisha tunayoishi huku huwa naumia.
Lakini kabla hatujawasha kamera ulituambia kama huyo baba wa huyo mtoto baada ya kuwa umejifungua alifurahi sana na akakupa zawadi ya nyumba ambayo alikwambia ipo Masaki. Labda hiyo nyumba ulibahatika kuiona?
Hapana.
Au kubahatika kuiona?